Asante sana. Waziri wetu, Mheshimiwa Murkomen, DIG wetu Bwana Masengeli na wana security wote ambao wako hapa mbele yetu pamoja na RC, wabunge wenzangu ambao wako hapa, viongozi wa ngao, polisi wote na raia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asante sana. Kwa majina ni Mheshimiwa Josses Lelmengit, mjumbe wa eneo hili. Mheshimiwa Murkomen, wacha nichukue hii nafasi nikukaribishe vizuri na pia nikupongeze kwa hii program ambayo ulianzisha Kenya mzima. Na leo ni siku ya ama mara ya 19th time ukikuja hapa Nandi County. Hii ni ukizunguka kwa hii program Nandi County ni mara ya leo umesema umeenda counties 19 na Nandi County is the 19th county. So tumeshukuru sana yale maneno ambayo umezungumza hapa leo waziwazi ni imetujenga sisi pia kama viongozi. Hii kusikiza ground ndio hii maneno sasa ambayo umeanzisha vizuri. Mimi nataka nikupa hiyo pongezi na pia Ingao team. Security ni jambo la maana sana. Bila security hatuwezi kuwa na biashara. Bila security hatuwezi fika manyumbani mwetu. Si kuuza tu dukani pale ama kuuza mazao pale, lakini hata kwa wanabodaboda hapa. Kama hakuna security iliyo bora, au watu wa bodaboda hawezi wakapeleka wateja wao pale nyumbani. So issue ya security ni jambo la muhimu sana. Maneno mengi sana yamezungumzwa hapa. Na mimi niko na furaha kabisa kwa sababu headquarters ya Nandi ni hapa Kapsabet Town. Na nyinyi wote mmefika hapa siku ya leo ili tuzungumzie issues ya security. Mengi yamesemwa, yametajwa. Na mimi sitaki kuspoil hiyo yote kwa sababu anasema one word is enough for a wise man. Nataka tu nikupongeze hivi. Yale matakwa ambayo yamezungumziwa hapa. Jambo la kwanza, waziri, ambayo nilikuja kwa ofisi yako ni issues ya administrative boundaries. Tulikuwa tumegawa hizo issues, najua hiyo mabarua iko kwa desk yako. Na vile umesema kuna zingine zitawekwa hiyo gazeti very soon kuoperationalize, mimi nakuunga mkono hapo 100%. Lakini vile umezungumza hapa machiefs ambao wako hapa ni karibu 113. Lakini Emgwen sub county, remember tuko na sub county 6 peke yake. Emgwen sub county niko na chiefs 13 peke yao. Haitoshi, haitoshi. So mimi nilikuwa naomba hivi, kuna ward inaitwa Kilibwani ward ambayo ni the largest ward katika Nandi County. Tulikuwa tumeomba division, waziri, na naomba natumai ya kwamba itakuwa kwa the next list ambayo umesema itakuja next week. Hiyo vile Mheshimiwa Sang pia amezungumzia ya Chepkumia ward. I hope tutaweka hiyo, tutatilia maanani hapo ili at least isikuwe tu location moja. The same to Kapkangani ward. Location, the entire ward ni location moja. So nilikuwa naomba waziri, ukizingatia ile ya divisions ya administrative boundaries, tilia maanani hayo. Ya mwisho nikimalizia, sisi kama wabunge, sekta yetu muhimu kabisa ni security, apart from education na apart from hiyo legislation na representation na maneno ya oversight. So kuna sababu ambapo sheria ilitupa hii sekta ya security kukuwepo pia na kiongozi wao kama mbunge. Sisi tunakuunga mkono, tutakuunga mkono waziri kwa any policies ambayo utaleta kule kutoka ministry ikuje bungeni, tutakuunga mkono 100%, especially yale matakwa ambao hao chiefs na ACCs, the entire sector of security wamezungumza, tutakuunga mkono 100% ili uweze kustreamline security sector katika nchi yetu la Kenya, si ndio? Jambo lingine pia ni hivi, tumezungumzia maneno ya security roads na mimi niko na furaha sana kwa sababu you laid the foundation, hata designs. Kuna security roads mingi kama hii ya Kamatargui kuingia showground, sehemu zingine kule. Sisi mabarabara mingi especially urban roads hapa Kapsabet tulifanya design zote mpaka tumetoa cost estimates, zilikuwa zinangojea tu budget, na ilianza wakati wako Waziri Murkomen ule wakati. Na niko na furaha kwa sababu last week tumekutana na president wetu His Excellency William Samoei Ruto na ametupanga as from next month mtakuwa mnaangalia mabarabara zinaingia hapa showground, Zinaingia kule kuanzia Kamobo, zikitokeza ile Kamosobejo, kule Kapsabet Girls. So there are a number of roads ambayo zitaanza kukuja hapa gaa. Kaikashine biikab gaa. So kokepangan chotok chekororonen zitaanza kuangalilia hapa because we have to have good roads ili tuhimize hiyo sekta ya security. Hawa wafanyakazi ambao tuko nao hapa, kwa sababu sisi pia ni wafanyakazi wenu kama raia, ACC, watu wa DCI ambao wako hapa kwa security. Every time we normally have regular meetings, especially machiefs kutoka Emgwen, Nandi Central. Tunazungumzia haya matakwa yote, issues ya madawa ya kulevya, issues ya illicit brew, hizo issues zote. I hope kuanzia leo tukitoka hapa, waziri atakuwa ameaffirm hiyo. Kazi yetu tu ni kutekeleza na kufuata nyayo ya zile ambayo maneno ambayo tumetoa mikakati hapa leo, siku ya leo. Nikienda kuketi chini, hata mimi nataka ni commit, waziri, mnajua pesa yetu ya NGCDF sio mingi kama ya ministry, lakini tuko na programs, bado tunajenga hizi maofisi za chiefs, sub chiefs, tukiendelea. Mimi tu nataka nikuombe inyigis Cherop, hii ya police stations, ile ambayo at least ukiona ile ambayo tulikuwa tumezungumzia kama Kapkangani, Chepkumia and different places. Naomba waziri, at least ukitoka hapa siku ya leo, every sub county kidogo tu ile ya affirmative action, fanya hiyo moja, lakini nakuassure nitang'ang'ana kujenga hizo chiefs offices na sub chief offices, kwa sababu hata kwangu penye Mheshimiwa Lelmengit anatoka sijamjengea sub chief wangu ofisi, lakini nafahamu leo nikitoka hapa mimi nitajenga kwanza, nianzie na hiyo ya nyumbani, lakini naomba support hiyo kidogo ya police stations. Finally, karatasi yako iko kwa ofisi yako, karatasi ambayo requests ambayo police stations walinipea, bills ya stima, bills ya maji. Jameni, kama polisi hana stima, polisi hana maji, na yeye ndiye anatulinda, hao wanatulinda, wanatupea security katika manyumbani mwetu. Sisi tutajisikia aje kweli? Naomba kama kuna any other affirmative action to offset hizo mabills, uangalie bill zote za Kenya mzima ya electricity na ya maji katika makao ya polisi na offices ya polisi. Kama inawezekana tuweke ka budget kidogo, tupitishe pale bungeni, tu offset hiyo yote ili waanze a new leaf. Naomba hayo, kwa hayo machache nimalizie hapo, niite wenzangu ambao wako hapa, nianzie na Mheshimiwa Maryanne azungumze kutoka sehemu ya ile Aldai constituency, alafu tuende mbele hivyo. Karibu Mheshimiwa Maryanne. Asante sana.
Mheshimiwa Murkomen, all protocols observed. Nilikuwa na expect hata makofi ya wananchi, lakini naona nakosa. Asante. Ama ni njaa? Ni njaa. Lakini si tuko na mdosi hapa? Si ndio? Tutaambia yeye pia aangalie mambo ya tumbo.